Haya. Hey, abantu befu mirembe. Mirembe hali. Muli moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana. Nina furaha kukutana na watu wa Ingoo. Eh? Tim aliniambia ati kuna viongozi wa kanisa kutoka Ingoo nataka kukutana na baba. Nikasema mimi nitarudi, maana najua mimi vile vile ni mtu wa Ingoo. Sasa kuna neno nataka hapa kutaja. Hii ni kwa Biblia. The Bible says in the books of Proverbs and Revelation, a person who lies hates the people he's lying to. The liar will forever be separated from a living and holy God. The liar will have all the eternity to regret the deception they refuse to renounce as they hear their lies echo in their memory. Unquote. Yule ambaye anasema uongo anachuki na wale ambaye yeye anawadanganya. Sio? Wakati wa campaign wanasema sisi ni watu wa Mungu sana. Sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu. Sio? Wale wakina Raila wao wale ni watu wa shetani. Wanaabudu shetani. Siku hizi unasikia hii mambo ya Mungu tena. Eh? Ile lugha na ile lugha ya ni ya hasla, ya mama mboga, mtu wa chini, matako juu. Yote sasa imesahaulika, sio? Kwa hivyo sisi tumesema tutasema ukweli, maana ukweli itatuweka wewe huru, sio? So we always stand by the truth. And I was so happy when Tim told me that we are coming to meet with leaders of the church here. Na mimi nimekutana hapa, tumekuwa wengine wenu tumekutana wakati mwingine. Hapa tulikuwa mbeleni, tunakuwa na kwanga hapa na Gumo, Fred Gumo. Siasa kali ilianza Nairobi hapa 1992. Baada ya multi-party kurudi hapa. 1992 hapa Nairobi kulikuwa ile upepo mkali ya Ford Asili. Ilifagia Nairobi yote. Mimi peke yangu ndio nilichaguliwa kule Lang'ata, na hapa Westland kulikuwa mhindi mmoja anaitwa Amin Walji. Haya yote yalienda na Matiba. Na Matiba hakuamini ya kwamba mimi nilishinda kule Lang'ata. Sasa manake yote ilikuwa ni Ford Asili. Na kule Makadara ndio kaingia Bwana Mutere. Mutere aliingia na Ford Asili. Lakini mimi niliingia na Ford Kenya peke yangu. Baada ya muda mfupi huyo Amin Walji akafariki. Alafu sasa kukawa na by election. Fred Gumo akaja hapa. Lakini Gumo akashinda, akachaguliwa. Tukawa sasa wawili, mimi na Gumo, kutoka ng'ambo ile huku chini hapa Nairobi. Tukaanza kupanga siasa ya Nairobi hapa. Tukasema Nairobi ndio makao makuu ya Kenya. Na sio sawa watu wengine kusema hii Nairobi ni yetu peke yetu. Tukasema tunataka kuangalia kule upande ya councillors na upande ya wabunge. Tukapanga. Kwanza ni watu kujisajili kama wapigaji kura. Tulikuwa na watu wengi, lakini wengi wao walikuwa hawana kura. Tukapanga vile kura inachukuliwa hapa Nairobi. Sasa tukamwambia Gumo, hapa Lang'ata mimi niko na watu wengi hapa.
Iko na Waluhya wengi hapa Kibera, chukua hawa Waluhya wapeleke Westlands, manake walikuwa wanamtisha yeye. Nikatoa walio wamekuja kutoka Westlands wamejisajili hapa kule Lang'ata, Kibra. Sasa ile tunaenda kwa uchaguzi, wao wanasimamisha Mluhya aje mang'ana na mimi kule Lang'ata. Akiingia Kibera anaenda kule Soweto. Waluhya wako wengi sana. Kuna sukuti huko. Wanatoa pesa mingi sana. Hajui ya kwamba kura hiyo hakuna hapo, kura hapo. Anang'ang'ana hapo, lakini kura pale iko wapi? Westlands. Wakati kura inapigwa hakuna kura kwake. Tena sasa tukaenda 97 tukaongeza kiti kule Kasarani tukapata. Kulikuwa tumepata Mathare wakati ile na Bwana Masinde. Lakini Masinde baadaye alikufa siku ile ya kupiga kura kwa ajali. Na baada yake kukufa tukakwenda kwa by election, tukawa Ochieng' Mbeu. Baadaye tukaongeza mwingine huko wakati wa 97. Ikifika sasa 2002 tukaongeza zingine. Ikifika 2007 hapa Nairobi kulikuwa viti 8 wakati huo, tulichukua 6, wakachukua 2 peke yake, ndio ng'ambo ile nyingine, kwa sababu tulikuwa tunaunganisha kura yote ya watu wetu pamoja, Waluhya, Wajaluo, Wakisii, hata Wakamba, naweka pamoja. Hiyo ndio nini? Umoja ni nini? Utengano ni nini? Sasa ikifika sasa hii ya mwisho hii, viti ziliongezwa sasa ziko 17. 17, Azimio ziko na 14, tulishinda. 3 peke yake nilienda pande ile ya Kenya kwisha. Unaona hiyo eh? Maana tulikuwa tunatumia akili ya kufanya haya. Ndio sababu sisi tumesema mpaka tuunganishe watu wetu pamoja. Kitu muhimu zaidi sio kusema tunataka kuweka fulani pale pale. Muhimu kwanza tuwe na silaha ya kuweka yeye pale. Tukiwa na silaha kila kitu ni rahisi sana. Inakuwa rahisi sana. Tukiwa na silaha tu sisi tunashinda. Mliona ile iliyopita ile mimi nilipata kura 900,000. Uhuru akapata 500,000. Hii ya juzi hii nimepata 800 na kitu. Ruto akapata 500. Sio? Sivyo? Gavana hatukupata. Sio kwa sababu hatukuwa na watu. Lakini candidate tulikuwa naye ndio haikuwa sawa. Ni sababu. Maana yake kama sisi tumeshinda ni senator, tumeshinda women rep, tumeshinda president, tunashindwaje kwa nini kiti ya governor? Hatungeweza kushindwa, tungeshinda kwa mbali sana. Na mimi mwenyewe ninajuta kwa sababu mimi ndio niliambiwa niambie timu awache. Na timu akawa muungwana, akakubali. Kwanza tulikuwa nasema awe running mate, lakini baadaye akaniambia mimi hapana. Nimefikiria hii maneno nikasema hapana, mimi nitarudi Westlands. Nikubalia mimi nirudi wapi? Yakarudi Westlands. Sasa yeye amerudi Westlands. Lakini sisi tunaangalia mbele huko sasa. Sasa unajua ambaye aliokoka hahitaji nini? Injili.
Aliyokoka hahitaji injili. Mnakuja kunihubiria injili ati weke timu huko. Hiyo ni kazi bure sana. Mimi najua mambo ya timu. Mimi nasema tuangalie mbele. Kitu mimi nataka kwanza vitu viwili. Nataka watu vijana wetu ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wawe na vitambulisho na waende wachukue nini? Waende wachukue kura. Tunataka kuzidisha idadi ya watu wetu ambao watachukua kura. Ni kitu muhimu zaidi. Mambo ya ID tutapigana nao hapo. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu anataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya. Sasa wamesema ati ukiwa wewe Mkenya ukaenda huko nje ukapata msichana huko, upate mtoto huko, ili aje akawe Mkenya milioni 1. Je, hii ni ungwana? Hii ni ungwana? Hawa watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho, hata kama yeye hana pesa. Ni kama kuoa bibi. Unaambiwa sasa wewe ili wewe bibi mpaka utoe shilingi 50,000. Vijana kimya kimya kimya. Kimya kimya vijana. Wacha kupiga kelele. Wacha kupiga kelele. Hello? Hello? Sisi tuko na chama chetu cha OD. Tunataka sasa watu wengine wajisajilishe kama wanachama wa ODM. Juzi mimi nime launch membership registration kule Siaya. Alafu nimeenda kule Homa Bay. Hiyo tunaleta Nairobi hapa. Tunaenda kule Ingo. Naenda kule Mombasa. Hata Mlimani. Tunataka Wakenya waingie katika chama cha OD. Hiyo ndio itakuwa ni yetu. Itakuwa ni mshale na vile vile ni ngao ya kujikinga. Alafu watu wetu baadaye watu waende washike kura. Wakishika kura kuchagua sasa hapa itakuwa rais. Uchaguzi ambao inakuja tunataka gavana, senator, women rep, mabunge 17 wa Nairobi wote wawe wanachama wa O, ili Nairobi iwe ni ODM zone. Kwa hivyo huyu sasa, huyu Tim Wanyonyi huyu nimetoka naye mbali. Yeye ni mtu ambaye anajua kazi yake. Yeye ni mtu kwanza amesoma vizuri, anajua mambo ya sheria, anajua mambo ya uchumi. Mtu kama huyu anaweza kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo mtu kama haya nataka apewe fursa. Lakini mimi nawaambia nyinyi sasa, sitaki kuanza mambo ya kampeni mapema. Juzi nilienda kule Kisumu, nimekuta mtu ambaye alichaguliwa kama MCA. Yeye anatangaza ati mimi nataka kuwa mbunge. Mwaka mmoja limepita hajafanya kazi kama MCA. Watu hawajaona. Nikamwambia kazi yako ya MCA nitakuuza wewe ukitaka kuwa mjumbe. Ngoja kwanza. Fanya kazi kama MCA mpaka 2006 uanze kampeni. Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake haiko kwa Hansard. Anasema nataka kuwa gavana. Nataka kuwa gavana. Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza. Unaanza kung'ang'ania mambo ya ugavana. Kwa sababu gani? Mwingine amechaguliwa kama senator, hajafanya chochote.
Anaenda kule Ikulu, ati mimi nataka kufanya na serikali ya Kenya Kwanza. Nani? Kwa sababu nasema mimi nataka kuwa gavana. Hujafanya kazi kama senator. Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya kampeni miaka 5. Hakuna chochote kitaweza kufanyika. Mpaka mambo ipoe kwanza. Tuache mambo ya kuanza kampeni mapema. Tunajua fulani tunataka, fulani tunataka, lakini kwanza tujitayarishe. Si tujitayarisha? Tujitayarisha. Ukijua fulani ndio unajua tu, lakini hatutaki early campaign, maana yake inaleta tension mingi zaidi katika nchi. Hiyo ndio ningependa kusema. Sasa sisi kama wanaazimio, mnajua yale yalifanyika. Nyinyi mlikuwa pale. Uliona yule Chebukati, Chebucheta, akikaa kama wenda wazimu. Ametoroka kwa masaa 5 6, akirudi anasema ana matokeo. Ana matokeo. Wale wengine wanachama wa tume yake anawaambia hii matokeo umepata wapi? Ati wafanyikazi wangu wamefanya, wamejumlisha. Na mimi ndio niko ni returning officer, nitaenda kutangaza. Wakatoroka, si mliona kama wanatoroka? Si walitoka pale. Walikuwa watu 7, 4 si walitoka. Kati ya 4 na 3, ipi ni kubwa? Ipi ni kubwa? Ni sababu mimi nimesema, ukiniambia mimi nilishindwa, siwezi kukubali. Maana yake mimi sijapata jawabu. Wale tena juzi wamesema ati ile form ambayo inatakikana ijazwe na tume, form 34C, mpaka leo haijajazwa. Hakujaza. Maana yake alijua kama angejaza hiyo form ingejulikana kwamba nasema uongo. Ndio sababu hajachapishwa matokeo ya uchaguzi, haijachapishwa mpaka leo ya presidential. Alichapa ile ya county matokeo, lakini county hakuna returning officer. Returning officer yuko kwa constituency, hajachapisha. Aliogopa kufanya. Manake ma returning officer wangemwambia hii matokeo ambayo amechapisha kwa gazeti ni uongo mtupu. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo vile Oparanya amesema, ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Mambo ya sava. Sava. Ifanyiwe nini? Ukaguzi. Ukaguzi. Ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Tunataka gharama ya maisha irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Bei ya unga irudi chini. Bei ya sukari irudi chini. Bei ya stima irudi chini. Nauli ya kusafiri irudi chini. Hata kodi ya nyumba irudi chini. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sio ni sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Kwa hivyo mimi sasa, mimi niko na nyinyi. Niko na nyinyi, niko na huyo kijana yangu. Okay? Team hoye! Team hoye! Wanyonyi hoye! Wanyonyi hoye! Wanyonyi hoye!